Neno hili ukiangalia,
Now this word, once you consider it,
mtu ambaye anapendeza Mungu, ana maisha ya kupendeza Mungu.
one that is pleasing God, and he has a life to please God.
Haya, msichana ni wa kuokoka,
Now a girl is in salvation maybe.
alafu huyo aende kwa mtaifa.
Then she goes to a heathen out of the church.
Akaanza yeye tena kumshawishi huyu mtaifa, wakati alijua kabisa
And her again to start enticing this heathen here. At a time she knew very well he's smoking cigarette and taking liquor and smoking opium, and she loved him.
anavuta sigara, anakunywa pombe, anavuta hata bangi, na alimpenda yeye aliye wa kanisani.
She in church.
Alafu anaenda kushika kazi sasa ya kumfanya yule awe mwongofu sasa, aache sigara zake, aache bangi yake, aache kunywa pombe.
Then you go take this work of making that guy to be a member in church with his smoke, to forsake his opium and forsake taking liquor.
Alafu mume anamdhihaki, anamwambia wakati mimi nakuoa hukuniona nikifanya nifanyayo?
Then the husband to mock you and telling you, at the time I married you, didn't you see me doing all this stuff I'm doing here?
Sasa mbona hukukataa wakati huo?
Now, why didn't you reject me that time?
Kama ulinikubali, kaa na mimi kama vile nilivyo.
If you accepted me, stay with me with the conduct I have.
Bwana, mimi sijakukataa, sijakuzuia kwenda kanisani,
Because I've not rejected you. I've not stopped you going to church.
lakini anapata shida mambo ya kulala hapa, moshi wa sigara, harufu ya pombe,
But she's getting a problem here. In here, smoking and the smell of liquor here.
na alivifanya yeye mwenyewe.
She did so.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafanya kazi ngumu kwa sababu Mungu mwenyewe alisema haya mataifa mawili haya yamefarakana tangu tumboni, kabla hawajazaliwa walikosana.
You are doing a difficult task because God himself said, these two nations have wrangled from the womb. Now, from the time they were born, they already disagreed.
Kabla hawajazaliwa walikosana.
Before they were born, they already disagreed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unapambanya
You are improvising here and cooking things.
haya, wewe msichana naye ndiye alikuwa kanisani, amekubali mtaifa.
Now, as a girl too, was in church. She has accepted a heathen or Gentile to marry.
Kijana ndiye alikuwa kanisani,
The boy was maybe in church.
ameenda tena kuoa mtaifa,
Then he goes and marries a Gentile.
akajificha ficha huko.
Hide himself out there.
Baada ya miaka miwili ndiye huyu,
After 2 years, then you come to church.
oh, nimekuja kuomba msamaha.
You know, I've come to apologize to you. Okay.
Nimeteseka sana, njia zangu zote zimeharibika.
I've really suffered. All my ways are distracted.
Si kwamba zimeharibika.
No, it doesn't mean they're distracted.
Kwanza ulijua tayari hilo, na ulifanya makusudi tu, ukijua baadaye takuja kuomba msamaha nirudi.
First of all, you knew clearly, and you did deliberately, knowing later on, you'll come and apologize, come back to church.
Na yeye Mungu anakujua hata mawazo yako yale uliyoyawaza ili uoe kule nje.
But if you don't have, you know what you're thinking for you to marry outside there.
Sasa unarudi kanisani, lakini hurudii Mungu.
Now you come to church, but you don't return to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaomba msamaha, urudishwe kanisani.
You're apologizing and be brought back to church.
Sasa unarudi kanisani, lakini hujarudi kwa Mungu.
Now you are returning to church, but you've not returned to God himself.
Maana hujajua kwa nini ulioa kule nje,
Because you've not known why you married outside there.
mpaka ujue kilichokufanya hata uende kule nje ni nini.
It's until you know what made you that you go outside there. What is it?
Wewe unakuja unaomba ruhusa, nimekaa sana, mambo yangu yameharibika, kile mfanyacho kinaharibika, kile mfanyacho kinaharibika.
You come and apologize. I've really stayed away. You know, my things are not working well. Everything I do doesn't work good. Everything I do doesn't go good.
Ni vituko vyako vile, urudishwe kanisani.
These are your dramas to be brought back to church.
Sasa unarudi kanisani, lakini hurudii Mungu,
Now you are returning to church, but you're not returning to God.
maana hujatubu, hujasema kweli inayokufanya mpaka ukaenda kule nje.
Because you've not repented. You've not said the truth that makes you till you went to marry a Gentile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile kilichokufanya hata uende kule nje hujakisema bado, na mpaka utakaposema kweli,
What made you that you go out, you've not spoken it out. And it's until you say the truth.
mpaka utakaposema kweli, kuomba ruhusa urudi kanisani.
It's until you say the truth. Apologizing and coming to church,
Kanisa ni nyumba ya kuabudu hii, unaweza kurudishwa,
there's a room to worship. You can be returned back.
lakini umerudi kwa kanisa,
But you've returned to the building, to the church.
hujarudia Mungu.
You've not returned to God.
Toba yako iko wapi?
Your repentance, where is it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Toba yako iko wapi?
Where is your repentance?
Nini kilichokufanya?
What made you?
Unaona harusi zinafungwa kila siku,
You see the wedding solemness every day.
unaziona, hata ulizishangilia, lakini ukaziacha, ukahepa, ukapotea kanisani.
You are seeing them. In fact, you cheer them. But you forsook them and sneaked out and just disappeared from church.
Baada ya miaka miwili ndiye huyu tena, oh, mambo yangu yameharibika, kila nifanyacho hakifanyiki, kila nifanyacho hakifanyiki.
After 2 years, here you are coming. You know my things are not working good. Whatever I do doesn't work good. Everything I work is not directed.
Si kwamba alienda kuharibikiwa, ni kitu alikipanga kabisa,
No. It doesn't mean you are distracted. This is something you really planned.
na mpaka atakaposema ile kweli. Sasa mpaka atakaposema ile kweli.
And it's until you say the truth. It's until you say the truth.
Ya kwamba mimi nilikataa hiki, mimi nilidharau hiki, niliona vigumu hivi.
That I rejected this, I despised this, I saw these difficulties here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisani unaweza kurudishwa, lakini hujarudia Mungu, umerudi kanisani.
In church you can be brought back, but you've not returned to God. You've just returned to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una kazi kubwa, una kazi kubwa.
You have a lot to do. You have a very great work with you.
Maana pamoja na hivyo, hata huyo mtaifa hutake waambue muache,
Because together with this, even the Gentile, you don't want to be told, leave her.
unataka usamehewe.
You want to be forgiven that way.
Haya, utasamehewa uingie, lakini vita havijatoka kwako, wewe utakuwa unasumbuka hivyo hivyo.
Now you'll be forgiven and come back to church. But now the fight have not left you. You will just be suffering all the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vita havijaondoka, utakuwa unasumbuka hivyo hivyo, maana bado yule mtu ni taifa lingine.
Fights are still with you. You'll still be suffering all the same. Because still the person is a different nation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, yeye alikuwa haelewi, anaweza kutubu basi,
Now she didn't understand. She can repent.
anaweza kutubu yeye.
She can repent.
Wewe ulifanya makusudi,
You did deliberately.
ulifanya makusudi.
You did deliberately.
Sasa kibarua unacho wewe sasa.
Now you have a task with you to do.
Kama unasema uliharibikiwa kule, waweza kuharibikiwa ukiwa hapa sasa,
If you say you're distracted, you can even be distracted in church because you did deliberately and you won't tell you're deliberate here that you did.
kwa sababu ulifanya makusudi na hujaeleza haya makusudi yako uliyoyafanya. Utaharibikiwa ukiwa hapa hapa.
You'll be distracted even in church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.